Tarehe ngapi leo?
When is the date today?
Yes. Tarehe 3. Tarehe 2.
Being the 2nd of May.
Tarehe 2 leo,
Being today being the 2nd of May.
mwezi wa 5.
2nd of May.
Ninahisi neema nyingi mno
I feel more grace more than the last month that we are in, because the number of 5 is a number of grace in the mighty name of Jesus.
kuliko mwezi wa 4. Maana namba 5 ni namba ya neema katika jina la Yesu. Na ninahisi usiku wa leo kuna mtu nimetumwa kwa sababu yao katika jina la Yesu.
And I feel tonight there is somebody that have been sent because of you in the mighty name of Jesus.
Kuna mtu nimetumwa kwa sababu yao usiku wa leo.
There is somebody that the Lord has sent me because of you tonight.
Tumemwona Mungu Jumanne
We saw the Lord on Tuesday speaking to us in the mighty name of Jesus.
akisema na sisi katika jina la Yesu. Mungu aliongea na sisi Jumanne kuhusu wizi wa kiroho,
The Lord spoke to us on Tuesday about spiritual theft,
ujambazi wa kiroho,
about spiritual robbery, about spiritual robbery.
unyang'anyi wa kiroho. Yesu akasema maneno haya, hauwezi kuingia kwa nyumba ya mtu ukamnyang'anya vitu vyake
Jesus said and spoke these words, it cannot get in somebody's house that you may take his position if you have not overcome and you've called them tight.
ikiwa hujamshika na kumfunga. Lazima mshike kwanza na umfunge.
You have to hold them first and then you bind them.
Sasa hata kama mnakataa hii mic imechange, sio vile nilikuwa ninatoa sasa. Imebadilika sana. Yaani yangu imechange sana. Sana. Yesu akasema neno haya.
And
Nipatie mani, wewe tulia tu hapo katu. Wewe tulia. Yesu akasema neno haya, huwezi mshika mtu ukamnyang'anya vitu vyake ikiwa hujamshika
Jesus says and spoke this way, you cannot hold somebody and snatch his things or their things if you have not hold them, and then you bind them and tie them and take his possession.
ukamfunga ndio uchukue vitu zake. Na leo naongea kwa sehemu ya pili
And so today, I'm speaking in the second possession about spiritual theft, about spiritual robbery.
kuhusu wizi wa kiroho, ujambazi wa kiroho. Huwezi mshika mtu, huwezi mnyang'anya mtu vitu vyake kama hujamshika ukamfunga.
You cannot hold somebody. You cannot snatch things from somebody if you have not overcome them. And then you tie them.
Lazima uwe na nguvu kuliko yeye ndio uweze kumnyang'anya.
You have to have power and strength more than them, so that you may take their things.
Tuanze na kitabu cha Yohana,
Let us start from the book of John.
wakati wanatuwekea maandiko mengine.
I said they are displaying the scriptures.
Yohana mlango wa 10, nataka tuanzie hapo leo.
The book of John chapter 10. I want us to start from there today.
Hapo ndo tunaanzia.
That is where we will start from.
Yohana 10 ule ubeti wake.
John chapter 10, as from verse
Yohana 10
John chapter 10.
Wasahira Adonai. Yohana 10
The book of John chapter 10,
kwenye mstari wake ule
as from verse
wa 7.
7.
Okay. Wacha basi tuanze na Marko 3:27.
Let us start from the book of Mark chapter 3 verse 27.
Inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Tusome.
The Bible says in the book of Mark chapter 3 verse 27, in fact, no one can enter a strong man's house and carry off his possessions.
Rudia tena.
The Bible says in the book of Mark 3:27, in fact, no one can enter a strong man's house and carry off his possessions unless he first ties up the strong man. Then he can rob his house.
Yesu aligundua mwanadamu mwenye asili ya kawaida ni mnyonge.
And Jesus understood that a human being with this nature is very weak.
Mwanadamu akiwa hana Mungu ni mdhaifu.
A human being without God, he is a weak man.
Ni mdhaifu kwa kushinda shetani, ni mdhaifu kwa kushinda dhambi, ni mdhaifu kwa kushinda upinzani, ni mdhaifu kwa kushinda uovu.
He is very weak to overcome the devil. He is very weak to defeat the sin. He is very weak to defeat the every obstacle. He is very weak to defeat every bad thing.
Lakini mwanadamu akiwa na nguvu zaidi ya shetani, zaidi ya dhambi, zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi, anaweza wakamata na akawanyang'anya kile wako nacho.
But a human being, if is a strong man, more than the enemy, more than the sin, more than the witch doctors, more than the witch doctors, he can take the possession and then he takes everything, whatever that they have.
Yesu alijua ni yeye peke yake ana nguvu na uweza ambao akifunga hakuna kufungua, akifungua hakuna kufunga.
And Jesus knew that he is on the only one that he has power and all the power that when he binds, no one can unbind. When he unlocks, no one can lock.
Maana alisema alipofufuka, nimepewa nguvu na mamlaka duniani na mbinguni, na mimi nimepatia kanisa kile watafunga duniani kimefungwa mbinguni.
Because he said, when he resurrected, that have been given the power and authority in the heaven and on the earth. And I have begun the church, whatever they will bound in the earth, it is also bound in heaven.
Sema amina.
Shout amen.
Yesu alijua mwanadamu wa kawaida ni mdhaifu, hana uwezo, na ndio maana huwezi mshinda shetani ukiwa unapiga gym.
So Jesus knew that every human being is very weak. They don't have any power. And that's why you cannot defeat the devil. If you just have muscles, you cannot defeat the devil.
Huwezi ukamshinda shetani ukiwa unabeba chuma.
If you just carry muscles, if you cannot defeat the devil.
Huwezi shinda shetani ukiwa unakula chapati, unakula ugali wa muhogo na mtama na wimbi, huwezi ukamshinda.
If you can eat, you eat chapati, eat ugali from cassava, and you eat the wheat, and you also eat the wheat. You cannot
Tunamshinda shetani tukiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani yetu, ametupatia uhakika wa kushinda mabaya na kutawala duniani na hata mbinguni.
we defeat the enemy when we are in Christ, and when he is in us, he has given us that we have won everything and to dominate in on earth, even in heaven, because he has said, the ones who are saved in the last day, they will sit in the seat of throne.
Maana amesemaje? Wale waliokoka siku ya mwisho watakaa kwenye kiti cha hukumu, watahukumu malaika, watahukumu malaika.
They will condemn the angels. They will condemn the angels.
Kwa nini wanahukumu?
Why are they condemning the angels?
Maana aliye na nguvu ya hukumu ako ndani mwao.
It's because he has strength. He has the right of judgment. He is in them.
Amesemaje?
He was as he said, we are the little gods.
Sisi ni miungu midogo, ni miungu midogo, tunahukumu na yeye.
We are the small gods. We condemn together with him.
Yesu alijua kama watatumia akili yao, kama watatumia nguvu zao.
Jesus knew that if they will use his own mind, if they will use their own strength, because remember, while he was going to be crucified, Peter was told, everyone, the one was a sword, he should hold it.
Maana kumbuka, akiwa anaenda kusulubiwa, Petero aliambiwa kila mtu aliye na upanga ashike mkono, mwenye hana akanunue.
The one who does not have, he should go and buy.
Petero akadhania ni upanga huu wa kufyeka, kukata watu, kukata wanyama, kukata nini.
And Peter told, it is this sword of cutting things, of slashing people, of slashing the animals, of cutting whatever.
Akujua aliongea kuhusu upanga wa neno lake ambalo ni upanga.
He did not know that he was about the sword, the sword of his wife. That is the sword.
Petero akatoa panga wakati Yesu anaenda kusulubiwa.
Peter took out his sword while Jesus, he was going to be crucified.
Wamekuja kukamatwa, Yuda akiongoza kikosi cha watu, Yuda akiwa mbele anaongoza kikosi cha watu wale wamekuja wakamate Kristo akasulubiwe.
They come to arrest him. Why will the leader are the army of people? The one Judah was in head. He was leading the people of the people, the ones that came, that they may arrest Jesus, that he may be crucified.
Tazama, Petero akatoa panga yake, sema Bwana, siwe na wasiwasi, bouncer tuko hapa.
Ah, behold, and Peter took his own sword, then say, Lord, I don't be afraid. Our bouncers, we are here.
Kama tunapiga miko baharini, tunaendesha mashua, ukiangalia misuli, Bwana angalia hapa.
If the way we just saw, we sway the belt. When you look at the muscles, Father, look at how we are muscular.
Naona Petero akikunja shati akimwambia Bwana angalia, unaona miraba hii, nani Bwana anaweza?
I see Jesus, Peter telling Jesus, look, do you see these muscles? Who can fight us?
Nani?
Who can defeat us?
Tuko hapa Bwana, tuko hapa, usijali, tulia, tulia Bwana, tukiwa hapa mambo ni sawa.
We are here, Jesus. We are here. Do not be afraid. Just relax. Relax, Jesus. When we are here, things are okay.
Kumbe si sawa, mambo ni mabaya.
It is not okay because things are so bad.
Yesu akiwa hapo ndio mambo sawa.
When Jesus is there, things are going to be okay.
Petero akiwa hapo mambo si sawa, maana ni mwanadamu.
And Peter is there, things will not be okay because he's a human.
Lakini Jesus akiwa hapo kila kitu ni sawa, ndoa ni sawa, biashara ni sawa, amani ni sawa.
But Jesus Christ, when he is there, everything is okay. Your marriage is okay. Your business is okay. Your peace is okay.
Wow!
Hey, shout power.
Sema power.
Akatoa panga, sha, akakata mtu sikio.
And so Peter took his sword and then he slashed. He slashed somebody's ear.
Yesu akamwambia ngoja,
And Jesus told him, wait.
sio hiyo.
It is not what I was speaking about. No, I am not talking about that.
Siongee kuhusu. Akachukua sikio
And Jesus took that ear and then he returned it to the person.
akaliregesha. Jamaa aliyetoa panga,
And the one who took the sword, after a few days,
baada ya siku chache, moyo wake ukaibiwa, moyo ukaibiwa.
his heart was stolen. He was stolen by the enemy.
Maana hata siku ile akiongea alikuwa ni Petero aliyemkebe mtupu, hana nguvu nyingine.
Because even the day when he was speaking, it was Peter that he was just an empty belly, does not have any power.
Ile misuli yote, misuli aliyokuwa nayo, ile gym amepiga, press up amepiga, akaamuka anapiga 300 300 ndiye amuke, anainua chuma.
And all the muscles he had, even the muscles that he had, the gym that he had gone to work out, the press-up that he had been doing, and he woke up that he is doing 300 press-ups that he may wake up. He raises all the tools.
Wakati Yesu amekamatwa, ameenda kuteswa, ameanza kuteswa, ameanza kuchapwa, ameanza kuhangaishwa,
While Jesus was arrested, and he has gone to made to suffer. He has started to be made suffer. He has started to be beaten. He has started to be made bad. He has been arrested.
amekamatwa, anaenda kusulubiwa.
He is going to be crucified.
Jamaa akiwa anaota moto, Yesu ameshakamatwa, jamaa ako pale anaota, anapiga mahesabu, sasa nitarudi baharini.
And that man, while was dreaming, while Jesus was arrested, and that man was there dreaming, he was just making things. And right now, I will go to the sea.
Sasa nyavu ziliraruka, ile sindano ya kushona nyavu ilikatika, taipata wapi?
Right now, the nests are not well. That sealed needle of sewing the nest, it got broken. Where will I find it?
Sasa ule mwiko wa kupiga mashua nitaupata wapi?
Right now, that bow, that sticker, where will I get it?
Msichana akapita akasema, naona kuna mtu hapa,
And that lady came and he said, I see there's somebody here.
hata miguu, hata vile amevaa, hata vile amenyoa, hata vile anaangalia, walikuwa na yeye.
Even their legs, even the way he's dressed, even the way he has shaved the hair, even the way he looks at people. They were with a person who had a sword, and he denied it.
Jamaa aliyekuwa na panga akakataa, sema hapana, sio mimi, umenifananisha,
And he said, no, I am not the one. You have differentiated me.
sio mimi,
I am not the one.
sio mimi.
I am not the one.
Kwa nini?
Why?
Maana hana nguvu ya kushinda yule ambaye ako nje, yule ambaye ameleta mchafuko, ameondoa amani.
Because it does not have power to overcome that person that is outside him, that person that has brought trouble. I has taken away a peace that does not have.
Petero hana. Lakini angalia, angalia, angalia mwenye nguvu.
But look at this. Look at this. Look at this. The one with power.
Yesu alikuwa anamzungumzia.
Jesus was speaking about the book of John, chapter 3, as from verse 8.
Waraka wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Tusomee, tuweke hapa.
Let us read that.
Waraka wa Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza
1 John chapter 1,
mlango wa 3 kuanzia mstari wake wa 8.
verse 3, as from verse 8.
Yes. Inasema,
It says,
atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
the one who sins is of the devil,
maana shetani alitenda dhambi tangu zamani.
because the devil sinned long time ago.
Lakini kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya dhambi ambayo shetani anatenda tangu zamani, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
But because of that, but because of the sin that the enemy is doing, as since the longer day, the Son of the Lord, he was assured so that he may break all the works of the enemy.
Kwa sababu dhambi ni shetani, anaiba mwanadamu.
Because the sin is of the devil. He steals somebody.
Akishamuiba anafundisha moyo wake kutenda dhambi.
When he steals a person, it is their heart to do sin.
Anaiba maana ni mwizi, anaitwa mwizi.
He steals because he's a thief. He is called a thief.
Akishaiba moyo wa mtu anaufundisha kufanya dhambi.
When he steals as the heart of somebody, he teaches them to sin.
Maana Petero alijua akikata sikio amesaidia, lakini hakujua anachofanya ni dhambi, maana alitegemea nguvu zake, sio nguvu za mwana wa Adamu.
Because Peter, he knew when he cut that ear, he has helped the situation, but he did not know that whatever he's doing is a sin, because he expected for his power, not the power of the Son of the Lord, power of the Son of the Lord.
Nguvu ya mwana wa Adamu ndiyo inaondoa dhambi, ndiyo inashinda shetani.
That is what takes away sin. That is what overcomes the devil.
Oh, nguvu ya mwana wa Adamu ndiyo pekee ina uwezo wa kuharibu kazi ya shetani.
Oh, power of the Son of God. That is the only that has the power to destroy every work of the enemy.
Nguvu ya mwana wa Adamu ndiyo pekee ina uwezo kukomboa watu, kuponya watu, kufanya miujiza, kutabiria watu, sio nyingine.
The power of the Son of God. That is the only that has the power to deliver people, to heal people, to make miracles, to prophesy to people, not any other power.
Hii nguvu ya mwana wa Mungu alisema, nimepewa uwezo mbinguni na duniani, na juu ya kanisa nitalijenga juu ya mwamba huu, juu ya mwamba talijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda.
This power of the Son of God, he said, I have been given power in heaven and on earth, and every church I will build a church over this mountain. Over this mountain I will build a church, and the hell of gates shall not prevail.
Milango ya kuzimu alizungumzia ni shetani.
The gates of hell, she spoke about that. It is the enemy.
Shetani ni shetani, ya kwamba wale tuliokoka tuna uwezo kukontroli anga, kukontroli uchumi, kukontroli waganga, kukontroli wachawi, kukontroli walevi.
It is the devil. It is the devil that the people are saved. We have the power to control the realm, to control our finances, to control the witch doctor, to control the witch sorcerer, to control the drunkards.
Tukisema ndio inakuwa ndio, tukisema la inakuwa la.
When we say yes, it becomes yes. When we say no, it becomes no.
Na nimetuma leo nimlete huyu mwanaume aliyedhihirishwa, aliyeletwa ili asivunje kazi ya shetani.
I have been sent today that I should bring this person, this son, this man that was made a father, that was brought, that he may break all the work of the enemy.
Ninamtuma leo, uwezo wake na utuma leo ili uangushe kazi ya ibilisi kwa maisha yako.
I am sending him today. That is power. I'm sending him to you. That it should break all the works of the enemy in your life.
Kile ameiba, ameiba amani, ameiba ndoa, biashara, watoto wako, ameiba amani yako, ameiba furaha yako, ameiba kipawa chako.
And whatever has stolen, he has stolen your peace. He has stolen your marriage. He has stolen your business. He has stolen your children. He has stolen all your peace. He has stolen all your joy. He has stolen your gift. I am declaring today, the Lord is restoring it back.
Natangaza leo, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha.
The Lord is restoring it back. I'm declaring today, by the blood of the Lamb, we are destroying.
Natangaza leo kwa damu ya mwana-kondoo, tunaharibu, tunaharibu.
We are destroying this man.
Mwanaume huyu alitangaza akasema, wale ambao watakaoniamini watafanya kazi kubwa kuliko niliyofanya.
He declared and said, the ones that will believe in me, they will do more the works, more than the works that I did.
Watafanya kazi kubwa.
They will do a very big work.
Wale watakaoniamini watafanya kazi kubwa kuliko niliyofanya.
The ones that are going to believe in me, they will do a very big work, more than the ones that I did.
Kazi gani?
What is that work?
Kazi gani?
What is that work?
Hii hapa.
This work we are talking about.
Hii hapa.
This is the work we are talking about.
Hii hapa.
This is the work we are talking about.
Kwenye huu mstari, mstari wa 8, waraka wa Yohana wa kwanza
In this chapter, in verse 8, in 1 John chapter 3, verse 3, as from verse 8, as the part B, he has said this,
mlango wa 3 mstari wa 8 sehemu ya B, amesema hivi: kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa sababu hiyo,
and because of that,
hebu tuwekee verse nyingine. Media, maandiko. Tuwekee maandiko. Tuwekee maandiko. Yes, soma.
the Bible says in 1 John chapter 3 verse 8, he who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning.
Now. Rudia tena.
He who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil work.
Kwa sababu hii mwana wa Mungu
And because of this, the Son of God has appeared that he may destroy the works of the devil.
amedhihirishwa ili asiharibu kazi za ibilisi. Usiku wa leo nimetuma kuambia watu, jambazi wa kiroho mipango yake inaharibiwa leo, ajenda yake, vikao vyake, mipango yake tunavunja leo, tunabomoa leo, tunakata leo, sio kesho.
So tonight, I am sent to tell people that every spiritual robbery, the problem, the agendas, their agendas, their plans, we are breaking them today. We are breaking them today. We want today. It is not tomorrow.
Nakata leo Mimi nimetumwa kwa mtu ambaye ameibiwa kitu, ya kwamba Bwana ametumana, ametumana adui avunjwe, adui apomolewe, adui aangushwe.
We want Today, I've been sent to somebody that everything has been stolen. The Lord has been sending. He has sent someone that he may be destroyed, that the enemy will be taken down.
Sema power.
Shout power.
Sikia Yohana mlango wa 10 mstari wake wa 7.
Listen to John chapter 10. John chapter 10 verse 7.
Naam, Yohana mlango wa 10 mstari wa 7.
John chapter 10 verse 7.
Wizi wa kiroho.
Spiritually robbery.
Inasema hivi.
It says this.
Basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
The Bible says in the book of John chapter 10 verse 7. Therefore Jesus said again, I tell you the truth, I am the gate for the sheep.
Mstari wake wa 8.
Verse 8.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Verse 8, it says, all those who ever came before me were thieves and robbers, but the sheep did not listen to them.
Aliyetangulia ni nani?
Who it is that who came before him?
Aliyetangulia ni nani?
Who came before him?
Aliyetangulia ni nani?
The one who came before him, before you got saved, there is somebody who was driving your life.
Kabla hujaokoka kuna mtu aliyekuwa ana drive maisha yako. Kabla hujaokoka kuna mtu aliyekontroli maisha yako.
Before you got saved, there is somebody who was controlling your life.
Kabla hujaokoka kuna mtu aliyemiliki anga yako.
Before you got saved, there is somebody who possessed you realm.
Kabla hujazaliwa kuna mtu aliyetangulia tangu bustani ya Edeni, akasababisha mwanadamu akakosea.
Before you are born, there is somebody who was there before you, even in the days of Eden, and he made that a human being wrong.
Huyo ndiye anazungumziwa aliyesababisha Adamu akakosea.
That is what Jesus is speaking about. The one who made that Adam sinned.
Huyo ndiye anazungumziwa aliyesababisha Hawa akakosea.
That is what Jesus is speaking about. The one who made that people made sin.
Huyo ndiye anazungumziwa.
That is what he's speaking about.
Maandiko anasema huyo ni mnyang'anyi, huyo ni mwizi.
The scripture says, this is a robber. This is a thief.
Aliiba moyo wa Hawa, akaiba moyo wa Hawa, akamwambia sikia, atunasema nini?
He stole the heart of Eve. And he stole the heart of Eve. And he told, listen, what were you saying?
Ati Mungu amesema mkila mtakufa.
Jesus said, if you eat that fruit, you will die.
Ati mkila mtakufa.
If you eat it, you're going to die.
Hapana, Mungu anajua.
No. Jesus knows.
Mungu anajua.
God knows.
Mungu anajua.
God knows.
Mkila, mkila mtajua mema na mabaya.
If you eat it, when you eat it, you will know the good and the bad.
Mkila, adui akaiba moyo wa Hawa, akaiba moyo.
When you eat, and the enemy stole the heart of Eve, and he stole the heart before even the enemy, he has destroyed somebody.
Maana kabla shetani ajaharibu mtu, kila anafanya anaiba.
Whatever he does, they steal
Alivyoiba moyo wa Hawa, na waliambiwa tunda la mti wa kati wasile, na lile Mungu alikataa ndilo walifanya.
the heart of Eve, and they were told the fruit of the center, they should not eat it. And whatever that the Lord denied them to, that is what they did.
Sasa wanadamu ndio hao.
And this is the human being.
Shetani ameiba moyo, wanaanza kusema Adamu na Hawa walitenda dhambi ya usherati.
The enemy has stolen their hearts. They start saying, Adam and Eve, they did sin of prostitution.
Sasa nawauliza, usherati ni wa nani?
I'm asking you, what is the immorality came from?
Kati ya mtu aliyeoa na mke wake ama mwenye hajaoa?
Between somebody who is married to their wife or to the person who is not married.
Maana Adamu na Hawa walikuwa ni mke na mume.
Because Adam and Eve, they were wife and a husband.
Sasa mtu na mke wake watafanyaje usherati?
And if a wife and a husband, how will they sin?
Adamu hakujua mke, Adamu alijua mke kwa sababu ya Mungu aliyemfanya Adamu ajue mwanamke ni Mungu, ni Mungu.
Adam did not know the wife. Adam knew the wife because of God, the one who made Adam that he may know his wife. It is the Lord. It is God.
Sasa huyo Mungu aliyemfundisha Adamu akasema, Adamu alipopitishwa, Hawa alipopitishwa, Adamu akasema huu ni mfupa katika mfupa wangu, hii ni nyama katika nyama yangu.
So that God, the one who taught Adam, and he said, the way Adam went through, the way Adam came, and Adam said, this is my bone from my bone. This is flesh from my flesh.
Mtu huyu ametoka ndani akawa ni mke wake.
This person has come in and he became the wife.
Amekuwaje tena?
How has it become that they have done immorality?
Wamezini. Kama walizini, basi hakuna mtu angelikuwa naoa.
The way even they sinned. Okay, now there is no one who will be married today.
Kama Adamu alioa, wanasema alizini.
Adam married, they said it is sin.
Hakuna uzinzi kati ya wanandoa.
There is no immorality between the married people.
Uzinzi Ni kwa wale wasio na ndoa.
The Between the one who are not married, immorality, the ones who are not married, the ones who are not married, but the ones who are married, there is no immorality.
Uzinzi kwa wale hawajaolewa, wale hawajaoa, lakini walioana hakuna uzinzi. Maandiko yanasema Mungu akaumba mwanamke na Mungu, na maandiko yanasema akasema,
The scripture says, and Jesus created a man. God created the human. And the scripture says, and he said this, he said, Adam, this woman, it is the bone from your bone.
akasema, Adamu, huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu.
It is the flesh from your flesh.
Imekuwaje leo walizini?
How is it today that they did immorality?
Nini lilitendeka?
What happened?
Adui alijua mbinguni alifukuzwa kwa sababu ya kitu kimoja ama matatu.
The enemy knew in heaven he was chased because of only one thing, or even three things.
Number 1, kiburi.
The first thing, it is pride.
Number 2, kutokutii.
And number two, not obeying.
Number 3, kutonyenyekea.
And number three, and not humbling.
Imagine kulikuwa na vita, ndiye tupo duniani.
Imagine there were battles in heaven. So when for the enemy to be thrown, the Bible says, the scripture says, there were battles in heaven between the angel of God and between the angel of Satan, and they fought.
Maandiko anasema kulikuwa na vita kati ya malaika wa Mungu na malaika wa Shetani. Wakapambana, wakapambana.
They fought.
Tunafahamu wakati mwizi amepatikana mahali, mwizi akipatikana,
We understand that even when a time a thief, he has been found stealing. A thief when he's found, when a thief is found stealing, there is always struggle.
wakati mwizi amepatikana anaiba, huwa ni mapambano. Mali ni yako, lakini kuna mapambano, mapambano, mapambano na mwizi, mapambano, mapambano, mapambano.
There things, but there is a lot of struggle. There's struggle, a lot of struggle, a struggling, struggles, struggles.
Kwa nini mapambano?
Why are there struggles?
Anataka achukue kisicho chake, na wewe unakataa, hata chukua chako.
He wants to take whatever that does not belong to them, and you deny it. He will not take yours.
Namba 2, unataka kumuonyesha ameingia mahali pabaya na kile anafanya asiwahi rudia tena.
And number two, you want to show them that they have gotten into a bad place, and whatever they are doing, they should not repeat it again.
Kama una panga utatumia panga, kama una shoka utatumia shoka, kama ni misuli utatumia misuli, kama ni karate utatumia karate.
If you're planning, you are going to use the sword. If you have a sword, you are going to use the shoka. If you have muscle, you will use your muscle. If it is karate, you will use your karate so that you may defeat them.
So ili umshinde. Hivyo ndivyo kulikuwa.
That is why it happened.
Adui akaiba moyo wa Hawa, wakakosa, wakafanya dhambi ya kutotii.
The enemy, the heart of Eve, and they lacked, and they sinned. A sin of not obeying.
Hawakutii.
They did not obey the Lord.
Kile walifanya ni hawakutii, na ili wasitii, moyo uliibiwa, moyo ukadanganywa.
Whatever they did, it is that they did not obey. And for them not to obey, the heart was stolen. Heart was light.
Vile anaiba, anakuambia bila kuvuta sigara huwezi lala, anakuambia bila kunywa chang'aa huwezi survive.
The way they are stealing, they are telling you, without smoking, you cannot sleep. He tells you, without selling changa, you cannot survive.
Kuna watu wanaishi single mother hauzi chang'aa, single mother hauzi bangi, single mother hauzi tumbaku, single mother hauzi pombe.
There are people who are living, not single mothers. They do not take changa. Single mother, you don't sell bhang. You are a single mother. You don't sell tobacco. Single mother, you don't sell alcohol.
Watoto wanasoma, mama amejenga, ana nyumba za rental.
The children are going to school. And mama's built houses. They have rental houses.
Kwa sababu gani?
Why is it? Because they are depending the Lord of all hosts, the one who said the birds of the air, they don't have a land, they don't have a they eat, they drink.
Amemtegemea Bwana Mungu wa majeshi aliyesema ndege wa angani hawana shamba, hawana ghala, wanakula, wanakunywa. Akasema sisi ni zaidi ya ndege wa angani.
And he said, we are more than the birds of the air.
Na akasema hata Suleimani katika fahari yake na utajiri alionao hawezi linganishwa na maua ya kondeni.
And he said, even Suleiman, in his kingship and in the property he had, he cannot be compared with the flowers of the garden.
Akasema maua ya kondeni hayana mkulima, hayana mkulima anayepalilia, hayana mkulima anayepanda, lakini anastawi.
He said, the flowers of the garden, they don't have a farm to till. They do not have a farmer to till. The one who till on it, they don't have a tiller. But it does nourish.
Hata Suleimani hakustawi kama maua ya kondeni.
Even Solomon, he did not nourish as the flowers of the garden.
Na akasema hapa nyinyi zaidi.
And he said, here it is more.
Akasema huyu ni mkuu kuliko Suleiman.
And he said, this is more, more than Suleiman.
Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu.
Jesus is more. Jesus is the God.
Naomba leo chochote adui amekamata, natangaza kwa damu ya mwana-kondoo, kijana wa Galilaya, simba wa kabila la Yuda, namtuma leo, namtuma kwa biashara, namtuma kwa ndoa, namtuma kwa kazi yako, namtuma leo.
I pray today, anything the enemy has stolen, I declare in the blood of the Lamb and the good man of Galilee, the lion, the Lion of Judah, I am sending him today. I am sending him to your business. I am sending him to your marriage. I am sending him to your work. I am sending him today.
Yesu Kristo ataingia pale huwezi ingia, atapita pale huwezi pita, atakaa pale huwezi kaa, ataingia pale huwezi ingia, na atakutoa.
Jesus Christ, that he should get in where you cannot get in. He should pass where you cannot pass. He should play where you cannot live. He should get where you cannot get in. And he will take you out.
Natangaza atakutoa, atakutoa, atakutoa katika jina la Yesu.
I declare he will get you out. He's going to get you out. He's going to get you out. In the mighty name of Jesus.
Mpe Bwana makofi,
Appreciate the Lord with the hands of applause.
patie Bwana makofi.
Appreciate the Lord.
Patia Bwana makofi.
Appreciate the Lord.
Sema wizi wa kiroho.
Declare spiritual robbery.
Sema wizi wa kiroho.
Just say after me, spiritual robbery.
Oh. Shalalalala. Kitabu cha Isaia, Isaya 42.
In the book of Isaiah, Isaiah 42.
Isaya 42
Isaiah 42,
mstari wake ule.
as from verse
Isaya 42.
Isaiah 42,
Tumeshatoka kwa Adamu aliyesema,
Isaiah 42.
tuko Isaya.
In the book of Isaiah, Isaiah 42, as from verse 22.
Isaya 42 22. Cheza muziki. Cheza. Bas. Yes. Bas up. Yes. Wastahili Roho Mtakatifu.
You are worthy, Holy Spirit.
Isaya 42 22.
Isaiah 42, verse 22.
Inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
It says this.
Kumbe watu huibiwa.
There are people who have been stolen.
Hey, watu hunaswa.
There are people who have been plundered.
Samsoni alinaswa kwa sababu ya nini?
Samson was plundered. Why is it?
Ya ubembelezi wa Delila.
Because it is because of Delilah.
Na sababu ya Samsoni kunaswa, moyo wake uliibiwa.
For the reason for this, his heart was stolen.
Wakati moyo wa Samsoni uliibiwa, wazazi wakamwadvise usioe hapo, kwa sababu moyo umeibiwa, unakontroliwa na adui ambaye ana nguvu kuliko Samsoni.
While the heart of Samson was stolen, the parents advised him that he should not marry from there because the heart was stolen. He's being controlled by the enemy. And the one that has strong is strong more than Samson.
Ili Samsoni awe na nguvu, alihitaji kutii ili ile nguvu ya Mungu imsaidie kushinda Delila.
So for Samson to have strong, he needed to obey for the power of the Lord to help them to overcome Delilah.
Lakini kwa sababu ya kutotii, dhambi ya Adamu na Hawa ya kutotii, tunaona
But because of not obeying, the sin of Adam and Eve of not obeying, we are seeing it's appearing.
inaapia kwa Samson wakati amekataa kutii.
It is appearing in the life of Samson while he has denied to obey.
Oh!
Oh,
Oh! Watu kumbe wanaibiwa.
people have been stolen.
Bwana anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
The Lord is saying, these are people that have been held captive and have been plundered. All they have been plundered. They have been taken down in pit.
Nimetumwa leo kutoa mtu kwenye shimo.
Have been sent today to take somebody in a pit.
Nimetumwa leo, watu wameibiwa, wameibiwa kutoka kwa madhabahu ya Bwana.
Have been sent today. People have been stolen. Have been stolen from the altars of the Lord.
Watu wameibiwa kutoka kwa ndoa, kutoka kwa biashara.
People have been stolen from their marriages, from their business.
Watu wameibiwa kutoka kwa uchumi wao.
People have been taken out of their career.
Watu wameibiwa amani yao.
People have been taken out of their peace.
Watu wameibiwa biashara zao.
People have been stolen their business.
Watu wameibiwa furaha yao.
People, their businesses, their joy has been stolen.
Nimetumwa leo, nimetumwa leo na kutoa ndani.
I've been sent today. I've been sent today. I am taking you out.
Ninatoa mtu ndani, natoa mtu ndani, ninatoa mtu ndani, ninatoa mtu ndani.
I am taking somebody out. I am taking somebody out. I am taking somebody out. I am taking somebody out.
Natoa brother yako huyo, natoa dada yako, natoa mjomba yako, natoa shangazi yako, natoa mtoto wako.
I am taking your brother. I am taking your sister. I am taking your uncle. I am taking your auntie. I am taking out your children.
Natangaza toka.
I declare, come out.
Anatolewa leo, anatolewa, anatolewa.
He's coming out today. They are coming out today. They are coming out today.
Watu ambao,
Are there people that
naomba mnisikie kanisa, mtu anayesikia, anayetamani kula ni mtu mwenye njaa.
I want you to listen to me, church. A person who wants to eat is a person who is angry.
Nanielewa? Mtu mwenye nini?
Is a person who is angry.
Mwenye njaa.
Is a person who is angry.
Mtu mwenye nini? Keyboardist. Sasa ingine unatabasamu kidogo, yeye unatabasamu kidogo. Yeah. Mtu mwenye nini? Sasa ingine unatabasamu hivyo. Yeah. Mtu mwenye nini?
A person who is angry.
Mwenye njaa ndiye anasikia kufanya nini?
A person he feels to eat.
Alafu mtu ambaye
And then a person that
amenaswa ni mtu ako kwa kitu fulani, aidha ndani ya kamba ama ndani ya chumba ama ndani ya shimo, amenaswa.
has been held captive is a person who is in a cave, maybe in the room is bounded, or maybe in a room, or maybe in a pit.
Sasa ina maana kwamba hii ibada si ya kila mtu, ni mtu mwenye amenaswa.
So it means that this service is not for everyone. A person that has been held captive.
Sema amenaswa. Mtu amenaswa.
A person that has been held captive.
Mtu anafanya Amenaswa. Huyo ndio naongelea.
That is what I'm speaking about.
Kwenye kunaswa, Daudi anasema, Daudi anasema mitego yao imefyatuka kama mitego ya mwindaji.
In where David is saying, their snares have been there, the snares of the Lord of all David said their snares, because David was a shepherd, and in the shepherd he understood there are people that are hunting.
Mungu wa majeshi. Daudi akasema mitego imefyatuka. Maana Daudi alikuwa mchungaji, na kwenye kuchunga aligundua kuna watu wanatega digidigi, wanatumia kamba.
They are using the ropes.
Kuna watu wanatega ndege kwenye viota vya ndege.
There are people hunting for the birds in the nets.
Kuna watu wanatega samaki.
People hunting the fish.
Kuna watu wanatega watu.
There are people hunting people.
Kuna watu wanatega wanadamu.
There are people hunting the human beings. They are hunting them.
Wanatega digidigi, kamba inawekwa, digidigi akipita na shika.
They are hunting the animals. A rope is kept, and when they pass through it, when David was speaking, that I have done as a bird in that nest,
Daudi akiongea, nimeponyoka kama ndege kwenye kioto, kwenye mikono ya mwindaji.
in the hands of the hunter.
Anajua alitembea porini.
He understands he walks in the desert.
Na hata usiku wa leo ninaongea na mtu ambaye amenaswa mahali, mtu ambaye amekamatwa mahali.
And even tonight, I am speaking to a person. They have been snared somewhere. A person that they have been held somewhere.
Huyo nimetuma kwako, aliyekamatwa mahali.
Have been sent to them. The one who has been held. I declare today, we are taking you out.
Natangaza leo, tunakutoa, nakutoa.
We are taking you out.
Watu kumbe wanaibiwa, watu wanaibiwaga.
People have been stolen. People are stolen.
Mara ngapi tumesikia hospitali za Kenya zile mnazijua, wanasema watoto wameibiwa?
How many times have you heard that in the hospitals of Kenya, the ones that you know, people say the children have been stolen?
Mara ngapi?
How many times?
Siku moja mke wangu akiwa anasafiri kutoka Mombasa,
One day my wife, while was traveling from Mombasa,
gari yenye alikuwa amekaa, kama anaweza kumbuka, kuna mtoto alikuwa ameibiwa ndani.
the car that he had boarded, if she can remember, there's a child that was stolen in that car.
Unakumbuka?
Do you remember?
Mtu ameiba mtoto Mombasa, analeta mtoto Nairobi.
A child was stolen, a baby from Mombasa. He is bringing the child to Nairobi.
Huyu mama mtoto analia ndani ya gari mpaka watu wanajiuliza.
The mama of the child crying in the car. And people were asking themselves, if they ask questions, the mama answers them differently.
Wakimuuliza maswali, mama anawajibu tofauti. Lakini kile kilimshangaza mke wangu, baada ya muda mchache, ni ripoti aliyopata.
But what amazed my wife, after just a few hours, it is the report that she got.
Aliona kwa mitandao picha ya yule mama, picha ile mtoto ambaye anatafutwa.
He saw in the media, the photo of that mama, the photo of that child that they are looking for.
Akasema huyu mama tulikuwa naye kwa gari.
And they say, this mama, we were together in the same car.
Alipofika Mlolongo, ni Mlolongo,
When he got to Mlolongo, gets to Mlolongo and he alighted in Mlolongo, the child was crying.
alifika Mlolongo akashuka, alishukia Mlolongo, mtoto akiwa analia. Mtoto ameibiwa kutoka Mombasa, ametolewa kwa mikono ya wazazi.
The child was stolen from Mombasa. He has been taken out from the hands of the parents.
Kile tunaona kwenye ulimwengu wa asili ndicho shetani anafanya, anaiba watu.
Whatever we see in the realms of the that is what the enemy is doing. He is stealing people.
Yaani mtu ameibiwa namna gani?
A person has, how is the person stolen?
Huyu mtoto alikuwa analia.
This child was crying.
Ni sawa na mtu ambaye yale mambo unatamani kufanya huyafanyi, yale usiyotaka kuyafanya hayo ndio unafanya.
It is the same as a person that the things that you wish to do, you do not do them. The things that you do not wish to do, those are the things that you're doing.
Sio wewe, hapana.
You are not yourself. No. You have been held captive.
Umetekwa nyara. Kile unafanya, yule mtu ako ndani mwenye ameiba moyo wako, ameiba akili yako na ana nguvu kuliko wewe, anakucontrol.
Whatever you are doing, the person that is in you, the one who has stolen your heart, he has stolen your mind. He has strong. He is strong more than you. He controls you.
Unafanya vitu ambavyo mtoto analia ndani ya gari kutoka Mombasa mpaka Nairobi analia.
You are doing things. Child is crying in the car from Mombasa up to Nairobi. The child is crying.
Lakini atukuzwe Mungu, ninaamini mtoto huyo alipatikana.
But glory to God, I believe that child was found well.
Mara ngapi nimeletewa ripoti kiwa Mombasa, mshirika mmoja wa JCC kwa Bishop Lai, mtoto wake alipotea.
How many times I've got the messages while I was in Mombasa, a fellow member of JCC from Bishop Lai, the child got lost.
Mtoto alipopotea, wakapeleka matangazo kwa misikiti, wakapeleka matangazo kwa vyombo vya habari, kwa makanisa, wakatangaza, wakatangaza, mtoto hakupatikana.
When the child got lost, they took the announcement to the mosques. They took the name to the news, to the churches. They announced it everywhere. They announced it everywhere. The child was not found.
Lakini baba huyu kwa neema ya Mungu akakutana na mtu mmoja anayenifahamu, anaitwa Peter Mwazigi, ako kule Taita.
But that father, by the grace of God, he met with somebody that knows me. He's called Peter Mozige. He's in Taita.
Huyu bwana akamwambia, rafiki yangu,
And this brother told him,
My friend, a child has never been found, but there's a servant of God.
Mtoto hajaipatikana. Lakini kuna mtumishi wa Mungu, nikikupa namba yake, ukipiga hii namba, kwa neema ya Mungu mtoto atapatikana.
When I give you the number, when you just make a call, by the grace of God, your child will be found.
Kumbe mtoto aliibiwa.
But the child was stolen.
Siku moja wazazi kwenye kutafuta,
One day, the parents, while they were looking for the child, where they did not find the child, that is where they found the child.
pale walipomkosa mtoto ndipo wanampata mtoto. Hebu sikiza kidogo.
Listen to this.
Huyu mtoto alipopatikana alisema hivi, alikutana na Waarabu wakamteka nyara, wakaenda na yeye.
When this child was found, he said this. He met with the Arabs and they adopted him and they went with him.
Siku ile alipatikana, kabla apatikane, wakiwa ndani ya gari wanaenda mahali kwingine, kukatokea jamu kwa barabara.
The day that he was found, before he was found, while they were in the car, while they were going in another area, it happened there was a jam.
Kutokea jamu, Mungu akawa confuse.
When the jam appeared, the Lord confused them.
Badala waweke mtoto katikati, wakaweka mtoto kando, na wakafika kwa jamu.
Instead of putting the child on the center, they put the child beside them. And they got into a jam.
Gari iko na tinti, huwezi ona ndani.
The car had tinted windows. You cannot see through.
Mtoto kuinua uso, akaona watchman amekaa kwa mlango, magari hayaendi, na nyumbani kwao amelelewa kwa magari.
When the child raised his head, he saw the watchman seated on the door. The cars were standstill. And in their home, it was there are so many cars.
Vile alifungua lock ya mlango na kuruka nje.
The way he opened the lock of that door of the car, and he ran out of the car.
Alafu cha ajabu, vile mtoto anaruka tu, pa, jamu inafunguka.
And what amazes me, how the child was running, and the jam was open, the cars were moving, and the child ran to the watchman.
Mtoto akakimbia kwenda kwa watchman. Hakuna mwenye angetoka afate mtoto.
There is no one who could get to follow the child.
Wale walirarua gari, mtoto akararua kwa soja.
All of them, they went away with the car, and the child went to the soldier.
Mtoto aliyetafutwa kwa vyombo vya habari, kwa ripoti ya baba yake Bishop Lai, aliamua kupeana
The child was looked from everywhere for the message with the father, Bishop Lai. He decided to give instruments,
vyombo vya muziki, wacheza vyombo na washiriki wakajitoa.
the instrumentalists, to even the members.
Hawataka kufanyia ibada kanisani, watafanyia kwa nyumba kwa kina Ian.
They don't want to know what to do the service. They will do it in the house, to the house of Ian.
Alikuwa anaitwa Ian.
The child was Ian.
Ilikuwa ni sherehe, wazazi wanalia, washirika wanalia, nini ilitendeka?
It was a celebration. The parents were crying. The members were crying. What has happened?
Mtoto aliibiwa na watu wenye nguvu, wakaenda na yeye.
The child was stolen. When people were strong, and they went with the child.
Lakini Mungu mwenye nguvu tulipomuita akawachanganya, wakaamua wanahama na mtoto.
But the Lord more strong. When we called him, he came and confused them. And they decided that they will shift the child.
Kumbe sio kuhama, wanaregesha mtoto kwa wazazi wake.
It is not they are returning the child to their parents while in the jam.
Wakiwa kwa jamu, mtoto akatoka, akatoka.
The child got out of the car. Got out of the car.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikuwahi lakini baada ya mtoto kukaa, moyo umepona, mtoto ametulia.
I never knew. But after the child was found, the heart was healed. The child was healed.
Wazazi walitoka Mombasa mpaka Mwatate Pentecostal.
The parents came from Mombasa up to Mwatate Pentecostal.
Mama yake, baba yake na dada yake wakasema, mtumishi wa Mungu, huyu ndiye mtoto uliyemuombea ukiwa humjui, akiwa ameibiwa, lakini sasa tumeregeshewa na Bwana, tumeregeshewa na Bwana.
A mother, his father, his siblings. They said, servant of God, this is the child that you prayed for while you did not know him, while he was stolen. But right now, the Lord has restored us. The Lord has brought back our child.
Natangaza huyu anaregeshwa, kile ameiba huyu anaregeshwa, huyu anaregeshwa.
I declare the one is being restored. Whatever they have stolen, the Lord is restoring it back. They are restoring it back.
Sema fire, power, ayayayayaya.
Fire, power. Yeah.
Nenda Voi Police Station, uliza mtoto wa Mwamunga Primary wa miaka 12 wa jamii ya Kiislamu,
Go to Voi Police Station. Ask a child of Mwamunga Primary of 12 years old, of the Muslims people, a child of 2 was 12 years, of standard 7.
mtoto wa miaka 12 wa darasa la 7, mtoto aliibiwa Mwamunga Primary.
The child was stolen in Mwamunga Primary.
Mtoto aliibiwa namna gani?
How was the child stolen?
Alikuwa anasoma shuleni Mwamunga Primary, hakuibiwa kwa shule, lakini mwanafunzi kwa shule.
He was going for school in Mwamunga. He was not stolen at the school, but one of the children,
Wale wanajua Voi Kobil, Kobil mahali ilikuwa ama mahali iko, mtoto akiwa hapo Ametumwa, akakutana na mwanamke, akamwambia twende Mombasa nikakusomeshe.
people who know Voi in Kobil, in Kobil where it was, or where it is right now. While the child was there, He has been sent. He met with a lady and he told him, let's go to Mombasa. I will take care of you.
Mtoto hakuwa na maswali.
The child did not have so many questions.
Mtoto akaanza safari, anafuatana na mwanamke mwenye hawana ukoo, mwenye hamjui.
The child started the journey. He's following that lady. A lady that they're not related. A lady that he does not know.
Wazazi wakangoja.
The parents waited.
Siku ya kwanza ikapita, baba akafikiria pengine mtoto amefata mama yake, maana baba waliachana na mama.
The first day passed. The father thought, maybe the child, he has followed the mother, because the father had divorced with the mother.
Mama anaishi Mombasa, baba anaishi Voi, na ameoa mwanamke mwingine.
The mother lives in Mombasa. The father lives in Voi and is married to another wife.
Siku ya pili mtoto akuja.
The second day, the child and the father decided, maybe the wife that I've married, he has bed for my child.
Mzee akaamua pengine mwanamke nimeoa amechapa mtoto vibaya, wacha nipige simu.
Let me just make a call.
Piga kwa mama, mtoto hayuko.
He makes a call. The child is not there.
Maana angeibiwa shuleni angefata walimu, lakini hawezi fata walimu, ila shuleni lazima apeleke ripoti.
Because if you're still in school, they will follow the teacher. He cannot follow the teacher. But in school, they must give the report.
Msipoona mtoto hayuko nyumbani.
If you don't see the child, he is not with us.
Nini litendeka?
What happened?
Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, siku zimesonga, mtoto hapatikani.
The third day, the fourth day followed, the fifth day followed, the sixth day followed, the seventh day followed, the eighth day followed, the days passed on. The child was not found, and they decided that they may go to a witch doctor.
Wakaamua waende kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, mganga akawaambia hivi, mganga akawaambia hivi,
When they went to a witch doctor, the doctor told them this. The witch doctor told them this.
huyo mtoto ako kwa mbuga ya wanyama.
That child, he is in the what?
Mbuga ya wanyama.
He's in the field there with the animals.
Mbuga ya wanyama ya Tsavo.
He's in the Tsavo East.
Hiyo kama unaenda Mombasa,
The Tsavo that the Tsavo there east.
mbuga ya wanyama.
That is the Tsavo East.
Akaambiwa hivi, wakaambiwa hivi na mganga, wako watoto 99 wanangoja mmoja wachinje, wapeleke damu yake, ama damu ya watoto kuna mahali inapelekwa.
He was told this way. They was told by the witch doctor, there are 99 children. They are waiting for one child that they may slaughter and take the blood or the blood of the children. There is somewhere it's being taken.
Mganga akamwambia fanyeni,
And the witch doctor told them to do this.
ili mimi sina uwezo wa kumtoa, lakini nitafanya madawa na nyinyi muamke muende,
I don't have the power to bring him back, but I will do my charms. And then you go, you wake up and go.
muende mtampata.
Go and you will find her.
Watu wakarauka asubuhi, watu zaidi ya 27 walipoenda porini pale, waliambiwa baada ya kukutana na mtoto walikuta buffalo.
People went very early. More than 27 people. When they went to the game park, where they were told, instead of meeting with the child, they met with the buffaloes.
Ilikuwa ni mguu niponye,
They were running aimlessly.
mguu niponye.
They were running aimlessly.
Na mganga aliwaambia wanangoja mtoto mmoja, lakini atukuzwe Mungu.
And the witch doctor told them they were waiting for one child. But glory be God to God.
Kwenye process ya kusumbuka wamepewa mahirizi.
In that process of wandering and suffering, they have been given charms.
Nyanya ya mtoto wa kuzaa baba,
The grandmother of the child, the mother to the grandmother,
wa kuzaa baba, nyanya wa kuzaa
the grandmother that gave birth to the father, they had,
baba, yes, wa kuzaa baba, wakasikia kuna maombi yanafanyikaga Mwatate kupitia dereva wa DC.
there is a prayer that happening in Mwatate through a driver from DC, because that driver was a Muslim.
Maana dereva wa DC alikuwa ni Muislamu, alikuwa Muislamu.
He was a Muslim.
Akawaambia mimi ni Muislamu lakini nimesaidiwa, mkikubali mimi nitaongea na boss, ama muende mumuombe gari,
And he told them, I am a Muslim, but I have been helped. If you allow me, I will speak with my boss, or maybe you will go and ask for the car.
mimi nitawapeleka.
I will take you there.
Watu wakachukua hatua, wakaenda kwa DC wakaomba gari.
And people take that action. They went to the DC and they borrowed the car.
DC akawapatia gari.
The DC gave them the car.
Jumapili saa 8,
And on Sunday at around 2 p.m., going to around 3 p.m., I see a car from the DC's office getting into the church.
saa 8 ikienda saa 9, naona gari ya DC inaingia kanisani. Watu wamejaa.
People were full. The full church was, I had people alighting.
Nikaona watu wanashuka wenye kanzu, wenye kanzu, wenye buibui, watu wanashuka, wengine na vinyasa, wako na walai, wakaingia kanisani.
The ones with them, the ones with kanzus, the ones with the buibui. People were alighting. Others having shots. They have their lies. They got into the church.
Bas baada ya hayo, mmoja wao akanifuata, kaniambia tumekuja hapa sisi ni wageni, tumesikia hapa kuna pastor anaombeaga watu, anaitwa David Marwa.
And after all that, one of them followed me. And he told me, we have come here, we are visitors. We have heard that there is a pastor that prays for people. He's called David Marwa.
Tumekuja tuna shida.
We have come, we have a problem.
Kwa sababu wanijui, nikawaambia kaeni hapo, tutamuita atakuja.
Because they don't know me. And I told them, stay there. We will call the child and will come.
Wakakaa wanangoja.
They stayed there waiting.
Nikabidi niende kwa my bishop.
And I decided to go to my bishop.
Hii kesi ni nzito.
This case is very tough.
Gari ni ya polisi, walio pale ndani si wa imani yetu, ni imani nyingine.
The car is for the police. The ones who are in there, they are not of our religion. They are from other religion.
Lazima mamlaka niliyo chini yake ijue.
The authority that I'm under in, he must know that.
Nikamweleza bishop akaja, wakajieleza, sisi mtoto amepotea wa Mwamunga Primary, Voi Police Station, Mombasa Police Station, Wundanyi Police Station, Mwatate Police Station, kuna ripoti na hajapatikana.
And I told him that Bishop came and they told us that what happened. A child has gotten lost of Mwamunga Primary, Voi Police Station, Mombasa Police Station, Wundanyi Police Station, Mwatate Police Station. There is that report and he has not been found.
Shule inataka mtoto.
The school want the child.
Mama moja akasema, mimi ni nyanya, baba yake hayuko hapa, waliachana na mama yake, mama ako Mombasa, mwanaume ako Voi, ameoa mwanamke mwingine.
And one mama said, I am the grandmother. The father is not here. They divorced with the mama. The mama is in Mombasa. The father is in Voi. He's married to another wife.
Ilipofika hapo, bishop akawaambia, pastor mnayeulizia ndio huyu hapa.
When I got there, Bishop told them, the pastor that you're looking for, this is the pastor you're looking for.
Huyu
This is the pastor.
Nikaona wameinamisha vichwa chini kwa sababu wakiangalia mimi ni 1GB na my bishop amebarikiwa baba.
I saw them bowing down their heads. When they look at me, I am 1GB. And my bishop, he is blessed.
Nikaona wameinamisha vichwa chini.
And I saw them bowing their heads down.
Nikaongea na wao, nikawaambia, sikia, Mungu ninayemtumikia leo ni Sunday, before Saturday next week mtakuwa na mtoto.
And I spoke to them. And I told them, listen, the Lord that I serve, today is on Sunday. Before Saturday, next week, you will be having the child.
Nikarudia tena, before Saturday next week mtakuwa na mtoto.
And I repeated that again. Before Saturday, next week, you will be having the child.
Nikaambia, nani hapa wa family?
And I asked them, who is of the family here?
Ni kama sijui, ni kama sijaelewa kile wameongea.
Maybe as if I didn't know. It is as if I have not understood whatever that is spoken.
Nyanya akasema, mimi ndio nyanya.
And the grandmother said, I am the grandmother.
Kamwambia simama.
And I told her, get up.
Nilipomuita, Roho Mtakatifu akaniambia, muulize, mulienda kwa mganga?
When I called her, Holy Spirit told me, ask her, did you go to the witch doctor?
Akakataa.
I denied it.
Mulienda kwa mganga mara ya kwanza?
Did you go to the witch doctor for the first time?
Akakataa.
The grandmother denied it.
Mara ya tatu, dereva wa DC akaongea akiwa nyuma, semeni ukweli, huyo pastor ninamjua, msimfiche chochote, kumbuka kile mlifanya.
The third time, the drivers from the DC's office, he spoke while he was behind. He said, speak the truth. This pastor, I know him. Don't hide anything from him. Remember what you did.
Nyanya akasema tulienda kwa mganga, ndiye akanipa story ya mbuga ya wanyama, kile mganga aliwaambia ya kwamba mtoto ako pale.
And the grandmother said, we went to the doctor. He gave me the story of the game park. Whatever the witch doctor told them, that the child is there.
Kufupisha,
To make the story short, I told the grandmother, the way on the earth is,
nikaambia nyanya, vile duniani kuna kamera, vile duniani kuna kamera, kamera za picha, kamera za video,
the way in the earth is the cameras. The cameras we take for photos, cameras of videos.
mbinguni kuna kamera.
In heavens there are the cameras.
Waliochukua mtoto Mungu anawajua.
The one who have taken the child, the Lord knows them.
Mahali mtoto yuko Mungu anajua.
Where the child is, God knows.
Nahitaji tu kama mlienda kwa mganga, niambie ukweli na Mungu atafunua mtoto.
I just need, if you went to the witch doctor, tell me the truth. And the Lord will reveal the child.
Nyanya akakubali, tulienda.
The grandmother said, yes, we went to the witch.
Hata hirizi ndio hii.
Even this is the charm that we are given.
Akatoa hirizi, kamwambia sasa mtoto atapatikana.
And he took out the charm that they were given. And I told her, right now, the child will be found.
Roho Mtakatifu akaniambia mwambie hivi, nitambeba kiroho nimpeleke mahali mtoto yuko, nitamuonyesha mahali mtoto yuko na vile mtoto alichukuliwa.
And Holy Spirit told me, tell her this. I will carry her spiritually. That I will take her where the child is. I will show her where the child is and how the child was taken.
Nikaambia nyanya, Roho Mtakatifu amesema atakubeba kiroho licha ya dini ulionayo.
And I told the grandmother, the Holy Spirit has said, he will carry you spiritually, even with the religion that you're in.
Kabla mtoto hajapatikana, kwanza utamuona akiwa ni mzima, utamuona hajauawa.
Before the child being found, you will see the child while he is alive. You will see the child. He is not killed.
Nikaomba, nguvu ya Mungu ikambeba,
I prayed. The power of the Lord carried her.
ikamlaza chini.
It took her down.
Mama akiwa chini, nikaona analia, akaanza kulia, mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu.
While the mama was down, I see her crying. He started crying. My granddaughter, my granddaughter, my granddaughter, my granddaughter.
Alivyoanza kulia nikajua network imeconnect tayari, ameanza kuona mtoto.
When he started crying, I knew the network has connected. Already, they have already started seeing the child.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, muonyeshe mpaka mahali penye amekaa, mpaka sura ya mtu aliyembeba.
I told the Holy Spirit, show where the child is. Even the Face that carried the child.
Alipoamka chini baada ya kuwa delivered, nyanya analia.
When he got up after being delivered, the grandmother was crying.
Nikamuuliza nini imetendeka?
I asked her what has happened.
Kasema nimeona mjukuu wangu, kuna mwanamke nimeona nikiwa Voi pale Kobil, nikiwa Voi Kobil, naona naongea na mama.
She said, I've seen my granddaughter. There is a woman I've seen while in Voi. They are in Kobil. While in Voi in Kobil, I see speaking the child.
Walivyokuwa naongea nikasikia maneno anamwambia, twende nikusomeshe.
While they were speaking, I heard the word that he was speaking. Let me go and take care of your education.
Mtoto akashindwa kukataa.
And the child did not deny while I was asleep down there.
Nikiwa nimelala chini, wakati nimelala hapo naona wanaondoka, anaenda, wakafika stage, wakapanda gari, nimeona wamefika Mombasa, naona nyumba anakaa.
While I was sleeping, I see them going, going. They got to the stage. They boarded a car. I see them in Mombasa. I see the house that they are living.
Sikiza mtu wa Mungu, ilikuwa Jumapili, kufika Wednesday simu ikapigwa kutoka Mombasa police station,
Listen, son of God. It was on Sunday. When it got to Wednesday, a phone call was made from Mombasa police station,
kwa police station ya Voi, ya kwamba mtoto ameletwa hapa, mtoto msichana mweupe wa miaka 12.
the police station of Voi, that a child has been brought here. A female child, brown in color, of 12 years old.
Kwenye kumhoji amesema ni wa Mwamunga Primary.
While they were they have said is in Mwamunga Primary.
Sijui kama ni huyo, lakini tukiangalia majina mliotupea yanafanana.
I don't know if she is the one, but when we look at the name you've given, they are resembling the names.
Tunaomba kama mnaweza ruhusu huyu mtoto achukuliwe.
We are praying if you can allow this child to be taken before he is taken.
Kabla hajachukuliwa, simu imetoka kupigwa kutoka Mombasa.
The call that has been made from Mombasa, the mama called
Mama akapigiwa simu na polisi wa Voi ya kwamba mtoto amepatikana Mombasa.
with the policeman from Voi that the child has been found in Mombasa.
Wednesday mama akawaambia, wacha nikuje nimchukue.
On Wednesday, the mama told them, let me come and take the child.
Polisi akasema hapana.
The policeman said no.
Not mama, baba.
The father said,
Baba, maana mama alikuwa Mombasa.
because the mama was in Mombasa and the ones in marriage, it is of the father.
Namba walionayo si ya mama, ni ya baba. Nirekebisha hapo.
Let me correct that.
Wakaambiwa hapana, msikuje, tutamleta Voi.
They were told, no, don't come. We will bring her in Voi.
On
And on Thursday,
Thursday polisi walibeba mtoto kutoka Mombasa mpaka Voi police station.
the policeman carried the child from Mombasa up to Voi, Voi police station.
Watu wa Mwamunga, wazazi wa Mwamunga Primary,
The people of Mwamunga, the parents of Mwamunga Primary,
mitaa ya Voi, ule mtaa wa mtoto wanaishi, walijaa kwa geti ya polisi wakitaka kuvunja mlango waone mtoto.
the village of Voi, that village that the child lived, they were the fools at the gate of the police, wanting to break the door to see the child.
Nini kimetendeka?
What has happened?
Mtoto alikuwa ameibiwa, lakini Mungu akambeba nyanya kiroho, akaona mtoto.
The child was stolen, but God, he carried the grandmother spiritually. He saw the child.
Roho Mtakatifu akaongelesha mwanamke aliyeiba mtoto, rudisha mtoto.
The Holy Spirit spoke. The woman that stole the child returned the child, and he carried the child.
Akabeba mtoto akapeleka police station.
He took the child to the police station.
Tuna mbingu, tuna mbingu, tuna mbingu.
We have a heaven. We have a heaven. We have a heaven.
Hauhitaji ramli, hauhitaji ramli ya waganga, unahitaji anointing ya Holy Spirit, unahitaji power, unahitaji fire ya Holy Spirit.
You don't need the charm. You don't need the charm of the witch doctors. You need the anointing. The anointing of the Holy Spirit. You need the power. You need the fire of the Holy Spirit.
Mbinguni kuna kamera.
In heaven, there's a camera.
Wakabeba mtoto wakaleta wenyewe.
They carried the child. They brought the child.
Thursday,
On Thursday,
mtoto ako Voi.
the child was in Voi.
Polisi wakawaambia hatutawapea leo mpaka kesho Friday.
The policeman told them, we will not give you the child today. Up to tomorrow on Friday.
Watu waliongezeka, wanataka vunja gate waone mtoto, wanataka vunja gate waingie ndani, mtoto ametafutwa.
People got there. People were gathered there to break the gate so that they may see the child. They want to break the gate that they may get in the policeman. The child was looked everywhere.
K24 imetangaza, radio station za Mombasa zimetangaza, Sifa FM ya Voi imetangaza, Mwanedu FM Voi imetangaza mtoto apatikane.
The TV of the radio stations of Mombasa, they have done that announcement. Sifa FM of Voi, they haven't kept that announcement. Mwanedu FM, Mwanedu FM Voi, they have done the announcement. The child has not been found.
Lakini mbingu ilipoitana mtoto akapatikana.
But when the heavens closed, the child was found.
Natangaza leo baraka itapatikana, amani itapatikana.
I declare today, the blessing is found. Peace will be found.
Natangaza leo tunaye Baba, tunaye Baba anayejibu maombi ya watu.
I declare today, have a father, have a father, the one who answers the prayers of people.
Sema power.
Shout power.
Yani imagine.
Just imagine.
Oh, hey.
Huyu Mungu nampenda jamani.
This God, I love him so much.
Hey, huyu Mungu nampenda.
I love God so much.
Mtoto aliyeibiwa wa miaka 12 aliibiwa kichawi, lakini mtoto anaregeshwa na mwenye ameiba.
A child that was stolen of 22, of 12 years, he was stolen. But the child is being brought back with the one who stole the child.
Mama kwa kanisani amelala, deliverance inaendelea, lakini kiroho ako Mombasa.
The mother is in church sleeping. Deliverance is happening. But spiritually, he is in Mombasa.
Kiroho anasikiliza maneno ya Voi.
Spiritually, she is hearing the words of voice.
Sinaomba usiku wa leo Mungu abebe mtu kiroho, akusikizishe sauti za watu, kile wanaongea, kile waliongea, kile walipanga, kile wanapanga.
I pray that tonight, may the Lord carry somebody spiritually, that he may hear the voice of the people, whatever that they speak, whatever that they spoke, whatever that they planned, whatever that they are planning.
Natangaza leo kinaandikwa wazi, kinawekwa wazi, kinawekwa wazi.
I declare today, every door is opening. It is being revealed. It is being revealed.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Nini ilitokea?
What happened?
Mtoto akaregeshwa.
A child was brought back.
Nguvu ya Mungu.
The power of God.
Sema nguvu ya Mungu.
Shout the power of God.
Mtoto akarudi Voi Mwamunga Primary, mtoto wa miaka 12 akapatikana.
A child was brought back. Voi Mwamunga Primary. A child of 12 years old. He was brought back while the mama was down there.
Mama akiwa pale chini, kabla mke, zile mapepo zilipoanza vita, maana haya mambo yalikuwa ni mambo ya kiroho, ilibidi Roho Mtakatifu akamate ile spirit ya ile mwanamke aliyechukua mtoto.
Before she got up, while the demons were manifesting, because this thing was spiritual things, it made the Holy Spirit, it should take that spirit for that woman that had taken that child.
Spirit yake ikaanza kuongea ndani ya huyu mama, ikasemaje?
His spirit, he started speaking in this mama. He said, this child, I bought them at 600,000.
Mtoto nimemnunua 600,000. Amemnunua 600,000, ameuziwa 600,000 kwa sababu ya ABC.
He has bought the child for 600,000. Somebody sold the child to her for 600 because of ABC.
Yaani mtoto ameuzwa 600,000 bila baba kujua, mama kujua, walimu kujua, ukoo kujua, mtoto ameibiwa.
A child has been sold for 600,000 without the father knowing, the mother knowing, without the teachers knowing, without the whole family knowing. The child has been stolen.
Kuna watu leo wameuzwa 600,000, lakini tunayo damu, tunayo damu ya mwana kondoo, sadaka iliyo hai, sadaka ya agano inavunja maagano, inabomoa maagano.
There are people today that have been sold for 600,000. But we have the blood. We have the blood. Blood of the Lamb. A lamb that is life. A sacrifice of the covenant. It breaks the covenant. It breaks the covenant.
Oh!
Oh, oh, oh.
Oh! Oh! Naomba leo waliokamata brother yako, waliokamata nyota yako, waliokamata dada yako, watabomolewa, watang'olewa, watang'olewa.
I am praying that today the ones who hold your brother, the ones who hold your star, the one who held captive your brother, they are being broken. They are being uprooted. They are being uprooted.
Natangaza leo Mungu abebe mtu, oh, hata kama ni mmoja.
I declare today, may the Lord carry somebody, even if it's only one person.
Watu hawa ni watu walioibiwa na kunaswa, wamenaswa.
These people, they are people that was stolen and they've been plundered. They have been plundered.
Mtu aliyenaswa hana ujanja, hana mbinu, hawezi.
A person is plundered. They don't have any goodness. They don't have any way. They cannot do anything.
Hichi nachoongea niko watu ambao wanaonekana wamewezwa, wale wanaonekana wamemalizwa, hao ndio nimetumwa kwao.
Whatever that I am speaking, it is to people that they are people that they think they don't. The people that are over. That is the people I am sent with.
Wanasema hutainuka tena, hautaenda tena, hautafaulu.
They say you cannot arise. You will not go. You will not prosper.
Huyo ndiye nimetumwa kwake, huyo ndiye naongelesha, huyo ndiye naongea, huyo ndiye naongea naye.
They have sent to that enemy. This is the person that I'm speaking to. That is the one that I'm speaking to. That is what I'm speaking to.
Wanasema hautatoboa, wanasema hautaolewa, wanasema hautapata kazi, wanasema hamutajenga, wanasema hamutalima, wanasema hamutaregeshewa shamba.
They are saying you will not make it. They are saying you will not get married. They are saying you will not get a job. They are saying you will not build a house. They are saying you will not plant. They are saying you will not get back your land.
Huyo nimetuma kwake.
I've been sent to them.
Natangaza leo, mbingu inafunua, mbingu inafunua, mbingu inafunua, mbingu inafunua.
I declare today, the heavens is revealing it. The heavens is revealing it. The heavens is revealing it. Heaven is revealing it.
Sema power.
Shout power.
Dereva wa DC,
A driver from DC's office,
Madam Shufa, Shufa, si Shufa, yeah, alikuwa anaitwa Madam Shufa, DC.
Madam Shufa. The name was Madam Shufa.
DC wa Mwatate wakati huo.
DC from Mwatate at that time.
Wakati huo akapeana gari yake.
During that time, he gave out his car.
Gari iko na GK, lakini shetani haogopi GK.
The car has a GK. But the enemy does not fear the GK.
Anaogopa damu ya mwana-kondoo, anaogopa nguvu ya Roho Mtakatifu, upako anaogopa.
He fears the blood of the Lamb. He fears the power of the Holy Spirit. Anointing, he fears it.
Wakaletwa na gari ya DC.
They were brought by the DC's cars.
Oh, Watu walitoa hirizi.
Oh, People gave out the charm.
Hirizi yenye walipewa na mganga iwasaidie kutafuta mtoto.
The charm that the witch doctor gave them, that it may help them to look for the child.
Nimetumwa na wewe.
I've been sent to you.
Hicho umepatiwa wanasema kitakusaidia.
Whatever that they have given you, they are saying it's going to help you.
Nimetumwa nikwambia kitakusaidia.
I've been sent to tell you it will not help you.
Unahitaji neno, unahitaji mafuta, unahitaji upako, unahitaji neema, unahitaji kibali, unahitaji huyu Mungu aliyesababisha mtoto Mwamunga Primary akapatikana, aliyeibiwa mtoto Mombasa, mshirika
You just need the word. You just need the anointing. You just need the anointing. You just need the grace. Just need the favor. You just need it. This the Lord, the one who made a child of Mwamunga Primary was found. The one was stolen. A child from Mombasa, a member
wa JCC Bamburi, chini ya mpako mafuta wa Bwana Bishop Lai, huyo baba, hawa shirika walikuwa ni watoto wake wa kiroho, lakini kupitia simu, tuliomba kwa simu, hawa walikuja kanisani, lakini huyu tuliomba kwa simu na mtoto akapatikana.
of JCC in Bamburi, under the anointing of the servant of God, Bishop Lai, that father, those members of the church, they were his spiritual sons and daughters. But through a phone call, we prayed through the phone. They came in the church. But the one that we prayed through a phone call, and the child was found.
Hii simu inamaanisha nini?
This phone call means what?
Unaniangalia kwa TV, unaniangalia kwa simu, unanisikiliza kwa redio, ananiangalia kwa Facebook, ananisikiliza, ananiangalia kwa YouTube.
The one that you are watching me in your TV, you are watching me through your phone, you are listening me in your radio, the one watching me on the Facebook, the one watching me in YouTube.
Mungu aliyetenda kwa simu anatenda leo, anatenda.
The Lord who did that in the phone call is going to do it to you. He's doing it to you.
Sema power, sema power, sema power katika jina la Yesu.
Shout power, shout power, shout power in the name of Jesus Christ.
Huyu amenasa, huyu ametekwa nyara, amefungwa.
This person has been held captive. He has been plundered. He has been tied.
Huyu mtu namuona kwa screen ni ishara ya mtu.
The person you're seeing on your screen, it is a sign of a person.
Watu wakitekwa nyara, wakiwekwa kwa vyumba, wanafungwa namna hii.
When people are being held captive, when they are being taken in a room, they are tied this way.
Anafungwa miguu, alafu anafungwa mikono.
They are tied, their legs are tied, and then their hands are tied.
Ile mikono inaunganishwa na kiti, kwa sababu kuna watu ambao ni hatari, anaweza jikomboa.
Those hands have been connected with the seat because there are people who are very feared. They can help themselves.
Unaona vile anafungwa?
Do you see how they are tied?
Amefungwa kwa kiti.
They are tied.
Hivyo ndivyo wanatekwa nyara.
That is how they are being held captive.
Ukisikia mtu ametekwa nyara, kwa hivyo hata akichapwa watachapa vile wanataka.
When you see somebody has been abducted, when they are beaten, they beat the person how they want.
Unaona kamba imefunga mikono na imefunga miguu, hawezi kujiokoa.
You see that rope has tied their hands and he has tied the legs. They cannot help themselves.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa ulimwengu wa roho.
That is how it is in the realm.
Wanakamata nyota yako, inafungwa, wanashika sura yako, inafungwa kiroho.
I take your star. It is bounded. They take the face, they take your... It is bounded spiritually.
Vile muona mtu huyo, ndivyo shetani anafanya watu.
The way you see that person, that is how the enemy takes your education.
Anakamata masomo, anafunga.
He bounds it.
Unachapa mtoto, hakuna mabadiliko.
You beat your child, nothing changes.
Unachapa, hakuna mabadiliko.
You beat them thoroughly, nothing changes.
Unagombeza, hakuna mabadiliko.
You insult them, nothing happens because they cannot.
Maana hawezi, akili yake imetekwa, mawazo yametekwa, yamekuwa diverted.
They cannot. Their mind has been captured. Their mind has been held captive. They're being diverted.
Vitu vile anafanya ni vile adui anataka.
The thing that they are doing, it is what the enemy wants them to do.
Huyu mtu ataongea chochote, hata cha uongo,
This person, they will speak anything, even a lie, even just lies.
hata uongo, kama wanaweza mhurumia, wamuache, maana anaumia.
Even they can feel pity for them, that they may let him free because they are getting hurt.
Wanadhania anasema ukweli, kumbe hata amelemewa na viboko.
They think he's saying the truth, but no, it's not. It is because of the beatings.
Leo kuna mtu, kuna watu wanatolewa shimo la magonjwa, shimo la madeni, shimo la uchawi, wanatolewa.
Today there's somebody, there are people that is in the pit of sickness, in the pits of death, in the pits of witchcraft. They are being cut, they are coming out.
Niwekee Isaia 42.
Display for me the book of Isaiah 42.
42 pale tulikuwa 42:22.
42 verse 22. 42:22.
Yes. Lakini watu hawa ni watu waliotekwa na wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Kuna watu, yani mtu ukitekwa huwa unafichwa.
When you are held captive, you are being hidden.
Kwa nini unafichwa? Usije ukapatikana.
Why are you hidden? So that you may not be found.
Unafichwa usipatikane.
You are hidden that you may not be found.
Kuna mtu anafichwa asipatwe na mabaya.
There is a person who is hidden that he may not Found with bad things, but the person they are hiding them, that the bad things may come to them.
Lakini kuna mtu anafichwa ili apatwe na mabaya. Wanamficha kumtesa, wanamficha kumuumiza.
They are hiding them to make them suffer. They are hiding them to destroy them.
Wametekwa, wakanaswa, wakafichwa.
They have been held captive and they have been plundered. They have been hidden.
Nini adui ameficha kwa maisha yako?
What has the enemy hidden in your life?
Leo namtuma Roho wa Mungu akifunue sasa, afunue sasa, afunue sasa.
Today I'm sending the Holy Spirit of when he revealed it now, that he may reveal it now, that he may reveal it now.
Iwe ni mchumba wako, natangaza afunuliwe.
Be it your spouse. I declare that the Lord be it that business.
Iwe ni biashara, natangaza ifunuliwe.
I declare that it may be it that wedding.
Iwe ni harusi, natangaza ifunuliwe.
I declare it may be revealed.
Iwe ni ndoa, natangaza ifunuliwe.
Be it that marriage. I declare it may be revealed.
Iwe ni kazi, natangaza ifunuliwe.
Be it that job. It may be revealed.
Iwe ni huduma, huduma inafunuliwa, watu wanafunuliwa, huduma zinafunuliwa, watu wanafunuliwa, maono yanafunuliwa katika jina la Yesu.
Be it that ministry. Ministry is being revealed. People are being revealed. The ministry are being revealed. People are being revealed. The visions are being revealed. In the mighty name of Jesus Christ.
Wastahili Adonai.
You are worthy, Adonai.
Oh, oh, katika magereza wamekuwa mawindo, wala hapana okoae.
Oh, oh, in the jail, the prisons, they have become the one who tell them they have been held captive.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
There is no one who can restore today.
Leo natangaza rudisha.
I declare restoration.
Mimi nimetuma niseme rudisha.
I've been sent to say restore.
Natangaza rudisha.
I've been sent to declare restore.
Maandiko yamesema hakuna mtu wa kukuongelea, hakuna mtu wa kukusemea.
The Bible has said there is no one to speak on your behalf. There is no one to speak on your behalf.
Nimetuma kusema kwa niaba yako, nimetuma kutangaza kwa niaba yako, nimetuma kama sniper, sniper wa mbinguni, heaven sniper, heaven sniper.
I've been sent to speak on behalf of you. I've been sent to declare on behalf of you. I've been sent as a sniper, a sniper from heaven, and heaven sniper, and heaven sniper.
Nimetuma leo kama heaven sniper.
I've been sent today as a heaven sniper.
Adui anapigwa, adui anapigwa, adui anapigwa, anapigwa huyo, adui anapigwa huyo, anagongwa, anagongwa, anagongwa.
The enemy is fought. The enemy is being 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 fought.
Kushoto tunagonga, kulia tunagonga, nyuma tunagonga, mbele tunagonga, chini tunagonga, juu tunagonga, magoti tunagonga, tunawagonga, tunawagonga.
We are beating from the east. On the right we are fighting. On the behind we are fighting. At the front we are fighting them. Downwards we are fighting. Upwards we are fighting. On the knees we are fighting. We are fighting them. We are fighting them. We are fighting.
Sniper huyo, ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ruka juu, ruka. Twende,
Ay, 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 ay.
twende, twende, twende. Haya, ay, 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 ay. Ala, la, la, la. Hey. Ndio. Up. Twende. Nimetuma kusema rudisha. Twende, twende, twende. Ukiona jirani yako a dance, mganga wa kienyeji huyo.
If you don't see your neighbor dancing, that is a witch doctor.
Twende. Wewe acha kunienjoy. Yeah, twende. Jamaa, kama ni chate tungelikuacha mungedansi bila mchezo nyinyi. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Wapi kelele? Karanja, wacha kutuenjoy. Ah. Ha ha. Hey, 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 hey. Hey.
Wapi kelele?
Hallelujah.
Twende. Wewe cheza keyboard bwana. Hebu simama bwana wewe, simama. Simama. Ah, twende. Haya. Zunguka. Zunguka. Zunguka.
Zunguka, zunguka.
Watu waimbe bwana. Aya aya aya. Eh! Twende, imba.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Back up. Back up.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Twende.
Mpeni Bwana
Ay, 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 ay.
Praise and worship. Kitambara. Twende.
Ay, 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 ay.
Mwenye haruki anakaa kwa floor. Daktari. Twende, twende, twende.
Ni wa uzima.
Dance.
Huyu Yesu ni wa uzima.
Sandal.
Ni wa uzima. Bwana Yesu ni wa uzima. Ni wa uzima. Bwana Yesu ni wa uzima. Ni wa uzima.
Cheza hiyo keyboard.
Huyu Yesu ni wa uzima. Ni wa uzima. Bwana Yesu ni wa uzima.
Cheza hiyo keyboard ujuzi wako wote.
Ni wa uzima. Huyu Yesu ni wa uzima. Ni wa uzima.
Cheza, cheza.
Bwana Yesu ni wa uzima. Ni wa uzima. Oh Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Wewe unaongeza pesa hapo.
Yahweh, Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
Twende.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wa.
Oh Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Aya, aya, aya.
Bwana Yesu ni wa uzima, ni wa uzima. Bwana Yesu ni wa uzima, ni wa uzima. Bwana Yesu ni wa uzima, ni wa uzima.
Shika gitaa.
Huyu Yesu ni wa uzima, ni wa uzima. Ay, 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 ay.
Shika gitaa. Nimesema gitaa. Shika gitaa. Yaani umechoka haraka. Ageuza. Twende. Gitaa yako. Shika solo hiyo. Simama. Aya, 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 aya. Wapi kelele?
Ay, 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 ay.
Wapi kitambara wewe?
Ay, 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 ay.
Nataka kuona watu wanaimba bwana. Leo ni Friday leo. Watu wanaachiliwa. Twende. Angalia miguu yangu. Wacha kunienjoy. Karanja. Twende. Joy, wacha kutuenjoy. Unaitwa Joy, unatuenjoy. Karanja. Kristo ndio huyo mke wa Karanja. Wacha kutuenjoy. Andrew, Andrew, Andrew. Aya, aya, aya. Kwa keyboardist amesurrender. Wapi kelele?
Hallelujah.
Mfalme Yesu. Kelele za washindi jamani.
Hallelujah. Jubilation.
Kelele za washindi.
Jubilation.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious people.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious people.
Kelele za washindi.
Jubilation to the prosperous people.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious people.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious people.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious people.
Kelele za washindi. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.
Jubilation. Appreciate the Lord with the hands of applause.
Mpe Bwana makofi katika jina la Yesu.
Appreciate the Lord in the mighty name.
Kelele za washindi.
Jubilation.
Kelele za washindi.
Jubilation to the victorious people.
Kelele za washindi.
Jubilation.
Kelele za washindi.
Jubilation.
Mpe Bwana makofi katika jina la Yesu.
Appreciate the Lord with the hands of applause.
Mateka anahitaji masoja
The plunderers need the soldiers.
ambao wamepewa training ya kipekee.
The soldiers that have been given a different training.
Ambao wamepewa training ya kipekee
That have been given a different training.
ndio aweze kutolewa kwa mikono ya adui.
That they may be taken out of the hands of the enemy.
Unahitaji washindi, masoja wenye nguvu kuliko adui.
You need victorious people. You need the soldiers who have more power, more than the enemy.
Na Yesu Kristo ni soja wa masoja, akiwa na jeshi lake la malaika mbinguni.
And Jesus Christ is the soldier more than a soldier. When with the army in the heaven, they will take you in the mighty name of Jesus.
Watakutoa katika jina la Yesu. Watakutoa usiku wa leo.
They will take you tonight in the mighty name of Jesus.
Watakutoa kwa damu ya mwana kondoo.
They will take you in the mighty blood of the Lamb.
Watakutoa katika jina la Yesu.
They will take you out in the mighty name of Jesus.
Watu hawa wameibiwa.
These people have been hindered.
Mtoto Mwamunga Primary,
A child from Mwamunga Primary,
mwanafunzi wa Mwamunga Primary
a student from Mwamunga Primary, he was stolen.
alikuwa ameibiwa, lakini Mfalme Yesu
But King Jesus,
naona akituma malaika Mikael, naona malaika Mika akienda, anapata mtoto amefungwa, anafika pale yuko, wanapigwa slap kwanza, pa pa chini.
I see him sending Michael, Angel Michael. I see Angel Michael has been found. The child has been bounded. He gets there where he is, and they are slapped. They are slapped, pa, and they are down.
Wakiwa chini, malaika anafungua mtoto.
While they are down, the angels tie up.
Wakiamka vinua vichwa, anaambia we
When they wake up, they tell them,
lala.
sleep.
Anashika mtoto, anatoka naye.
They hold the child and go out with him.
Mtoto akatoka.
A child came out.
Oh, naomba leo mtoto mwanafunzi wa Mwamunga Primary
Oh, I pray that today, a student from Mwamunga Primary,
anawakilisha chochote unapitia.
it represents anything that you're going through.
Nguvu iliyomtoa mtoto Mwamunga Primary wa miaka 12.
Power that brought the child out of Mwamunga Primary of 12 years old.
Naona mtu katika ulimwengu wa roho, vitu vyako vinatolewa.
I see somebody in the realms of the spirit. Your things are being brought back.
Naona mtu katika ulimwengu wa roho, baraka yake inatolewa.
I see somebody in the realms of the spirit. Their blessing is being brought back.
Naona mtu kwa ulimwengu wa roho, amani yake inatolewa, uchumi wako unatolewa, baraka yake inatolewa, furaha yake inatolewa, huduma yake inatolewa, hiyo ndoa inatolewa, harusi yake inatolewa, inatolewa.
I see somebody in the realm of the spirit. Their peace is being brought. Economy is being brought back. Blessings are being brought back. Their joy is being brought back. Ministry is being brought back. That marriage is being brought back. Their wedding is being brought back. It is being brought back.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Mtoto akatoka.
And the child came out.
Oh, Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
kama hautaamini ushuhuda wa mtoto wa Mombasa
if you will not believe that testimony from the child in Bamburi,
kule Bamburi, amini mtoto wa Voi,
believe the child that I've spoken about in Voi, a child from Taita Taveta County.
Taita Taveta County. Huyu mtoto wa jamii wa Kiislamu, lakini Mungu tunamtumikia ni Mungu wa wanadamu wote.
This child from the Muslim religion. But the Lord that we serve is a God of all flesh.
Haijalishi wewe ni wa dini gani.
It doesn't matter from which religion are you.
Leo ukimwamini Yesu, amebeba majibu yako, amebeba baraka yako, amebeba upako wako, amebeba amani yako, amebeba furaha yako, amebeba kipawa chako, amebeba muujiza wako, amebeba ndoa yako, amebeba watoto wako, amebeba kazi yako, amebeba upako wako, amebeba kipawa chako.
Today, if you believe in Jesus, He has carried your answer. He has carried your blessing. He has carried your anointing. He has carried your peace. He has carried your joy. He has carried your gift. He has carried your miracle. He has carried your marriage. He has carried your children. He has carried your job. He has carried your anointing. He has carried your gift.
Sema ndio, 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 ndio.
Shout yes, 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 yes.
Sema ndio.
Shout yes.
Turudi kwa Isaya, nataka kuomba na watu.
Let us go in the book of Isaiah 42.
Wizi wa kiroho.
Spiritually robbery.
Anasema ile sehemu ya B bado. Akasema wamekuwa mateka Wala hapana asemaye rudisha. Nimetuma kusema rudisha.
I've been told to say restore.
Wakikuuliza ile ni gari yako, waambie Bwana alirudisha.
When they ask you, is that your car? Tell them the Lord restored it back.
Sema Bwana alirudisha.
Say the Lord restored it back.
Wakikuuliza ile nyumba ni yako, usiseme ndio, waambie Bwana alirudisha.
If they ask if that is, tell them the Lord restored.
Waambie Bwana alirudisha. Sema alirudisha.
Tell them the Lord restored it back.
Wakiuliza ile biashara ni yako, waambie Bwana alirudisha.
If they ask about that business, tell them the Lord restored it back.
Wakiuliza ile nyumba ni ya nani, waambie Bwana amerudisha.
If they ask about that, tell them the Lord restored it back.
Wakati wataona umeshikana mkono, mkienda shopping, mkienda shuleni, mkipeleka mtoto, mkienda kuona mtoto, mkienda kuona mtoto, Mungu wa majeshi aliye hai, wakati wanauliza hao ni wakina nani, waambie Bwana amerudisha.
While they see you holding your hand, going for shopping, going to school, taking your child to school, going to see your child, going to see your child. The Lord of all hosts lives. While they are asking, how are these people? Tell them the Lord has restored.
Wakati wanasikia mwanao ana graduate, wakiuliza ni kweli, waambie Bwana amerudisha.
While they are hearing, your child is graduating. When they ask, is it true? Tell them the Lord has restored back.
Wakati wanasikia unaolewa, usiwe na majibu mengi, waambie Bwana amerudisha.
While they get you getting married, don't have any too much. Tell them the Lord is restored.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa.
You are worthy, Adonai. Glory and honor I give unto you.
Wewe ni nguvu zangu Bwana,
You are my power, Lord.
wewe ni nguvu zangu Mesaya.
You are my strength, Messiah.
Oh, na kuna wizi wa madhabahuni. Sema wizi wa madhabahu.
And there is also theft of the altar.
Wizi wa madhabahu ndio huu.
A theft from the altar. This is the theft I'm speaking about.
Malaki mlango wa 3, Malaki 3, sikia wizi wa madhabahu.
The book of Malachi chapter 3.
Sijasema praise and worship umeenda kuketi. Nimesema Malaki. Sijasema watu wakae. Nimesema Malaki.
The book of Malachi.
Malaki 3:7.
Malachi chapter 3 verse 7.
Immediately. Malaki 3 nasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Swali, ona koma. Mwanadamu atamwibia Mungu, alama ya kuuliza. Yaani wanadamu wanaibiwa na shetani, lakini mwanadamu mwenyewe haibii shetani, anaibia Mungu.
The human beings have been stolen with the enemy. But also that human being does not steal from the enemy.
Wizi wa madhabahuni.
He steals from the Lord.
Wizi wa madhabahu, shetani anaiba watu, lakini watu hawaibi shetani, wanaibia Mungu.
The enemy steals people, but people don't steal the enemy. They steal from God.
Badala wangeiba vitu kutoka kwa shetani walete kwa Mungu, waibe wale wametekwa nyara walete, wanaiba kwa Mungu wao.
Instead of them stealing things from the devil to bring them from God, they steal the ones that have been held captive. They steal from their own God.
Wanaiba kwa Mungu wao.
They are stealing from their own God.
Sikia.
Listen.
Lakini ninyi mmeniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka, wizi wa madhabahu ni wizi wa zaka na dhabihu.
The theft from the altar, it is of tithe and the offering.
Tuwekee version. Wizi wa madhabahuni.
There's the spiritual stealing from the altar.
Uliza mwenzako, wewe ni jambazi wa madhabahu?
Ask somebody, are you a spiritual thief?
Unamwangaliaje na sura ya kutisha hivyo? Uliza mwenzako, wewe ni mwizi wa madhabahu?
Ask somebody, are you a spiritual thief?
Uliza na nyie hapo, ulizeni hapo.
Ask somebody, are you a spiritual thief?
Hata mtu wa kamera, uliza yule pale hana mtu.
Ask somebody, are you a spiritual thief?
Kila mtu aulize mtu, wewe ni jambazi wa madhabahu?
Are you a spiritual thief?
Hebu soma.
The Bible says in the book of Malachi chapter 3 verse 8, will a man rob God? Yet you rob me. But you ask, how do you rob you?
Roba. Unajua roba ni jambazi.
Do you know a robber is a robber?
Jambazi yule ambaye wa mabavu.
A robber, a person that steals from you.
Twende.
The Bible says, will a man rob?
Anza tena, anza.
The Bible says, will a man rob God? Yet you robbed me. But you ask, how do we rob you? In the tithes and offerings.
Unasikia?
You hear?
Dhabihu, zaka na dhabihu.
In the tithes and offering, You are robbing from God.
Mnaiba. Yoyote asiyetoa fungu la kumi ni mwizi wa madhabahu.
Anyone that does not give tithe is a thief from the altar.
Yoyote asiyempa Mungu muda wa ibada, fungu la kumi la kwanza linaanzia muda wako na Mungu.
Anyone that does not give their tithe to God, their first tithe, it starts from your time with God.
Kwa siku ni masaa 12.
In a day we have 24 hours.
Kwenye masaa 12 lazima uwe na 10% ya Mungu.
And in the 24 hours, you have to tithe your time.
Lazima uwe na fungu la kumi.
You have to tithe your time.
Kama hautakuwa na fungu la kumi la masaa, hautatoa fungu la kumi la pesa.
If you will not be tithing your time, you will not give the tithe.
Ujue hivyo.
Just know that.
Kabla hujatoa chochote, lazima utoe muda wako.
Before giving anything, you have to tithe your time.
Lazima utoe muda.
You have to tithe your time.
Kama hujatoa fungu la kumi la muda wako, hauwezi ukatoa fungu la kumi la pesa.
If you've not given your tithe, you cannot give your tithe in money form.
Dhabihu ni sadaka.
At offering, it is a sacrifice, an offering.
Sadaka.
An offering.
Sasa tunapoongea kuhusu sadaka, sadaka ndiyo dhabihu.
When we are speaking about the offering, an offering is what is the offering?
Lakini dhabihu ni sadaka maalumu zaidi.
But an offering is a special offering.
Na kabla hujatoa sadaka mfukoni, kabla hujatoa pesa yako, kabla hujaachilia pesa, ukiona mtu ameachilia pesa kusapoti huduma, kusapoti maono, kusapoti mayatima na wajane, number 1, ametoa mwili wake kama sadaka.
And before giving the offering in your pocket, before giving out your money, before you have released money, if you see somebody releasing money to support the ministry, to support the vision, to support the orphans and the first thing, he has given the body as a living sacrifice.
Ndio maana Paulo akasema hivi, toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
That's why Paul said this, I beseech you, give your body as a living sacrifice.
Dhabihu ya kawaida ilikuwa inauawa, ile Waisraeli walitoa, ambaye Mungu anaizungumzia.
A just normal sacrifice. It was killed. That was the Israelite that was giving, that the Lord is speaking about.
Walikuwa wanachinja, wanaua mnyama, anakatwa shingo, damu inamwagwa, anachunwa ngozi, uhai unatolewa ndani, na uhai ukitolewa, nyama yake inatolewa sadaka kwa madhabahu.
They used to slaughter it, and they kill an animal, and they slaughter it, and the blood is poured, and they peel off the skin, and the life comes out of the animal. And when the life comes out, their flesh is given an offering to the altar.
Kwa hivyo kabla hujatoa sadaka ya nyama ya mnyama,
So before you giving an offering of an animal,
sadaka ya kondoo, sadaka ya mbuzi, lazima utoe sadaka ya mwili wako.
an offering of a sheep, an offering of a goat, you have to give your offering, an offering of your body.
Paulo akasema, toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
And Paul said, I beseech you, brethren, give your body as a living sacrifice that is acceptable.
Kwa hao watu wa kanisa la mtumishi wa Mungu Malaki, kabla Mungu haja complain akiwa mbinguni, walianza kuiba dhabihu ya miili yao.
So these people of the church of Malachi, before the Lord completely, while he was in heaven, they started stealing, robbing their tithes.
Waliiba namna gani?
How did they rob?
Walipatia miili yao shughuli, wakainyima nafasi ya ibada, wakainyima nafasi ya kutumika, wakainyima nafasi ya kuomba, wakainyima nafasi ya kuimba, wakainyima nafasi ya kudance.
They gave their bodies out to the things of the, and they left the time of worship. They denied the time of worship. They did not pray. They did not sing to the Lord. They did not dance to the Lord.
Sikia Warumi 12:1.
Listen. Romans chapter 12 verse 1.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Unasikia?
You get it.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Huruma za Mungu, yani hawalazimishi, kwa huruma, huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu.
The mercies of God. They are not that they are just mercies. Mercies. The mercies of God. Give your body as a living sacrifice. Holy.
Kumaanisha wengine walitoa dhabihu isiyo takatifu.
It means that there are people who give sacrifice that is not holy.
Mwili dhabihu, mwili wa mtu, lakini takatifu
The body of somebody, but it is holy.
na kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
That is pleasing to God. This is a spiritual act of worship.
Yani wanapotoa miili yao, anamalizia kusema yenye kwa ibada, ndiyo ibada.
They are giving out their body. He finishes by saying that is a spiritual.
Watoe miili ifanye ibada.
They should give out their body.
Toa mwili umtumikie Mungu.
Give your body to serve the Lord.
Toa mwili wako mwabudu Bwana.
Give your body to worship the Lord.
Toa mwili wako uombe.
Give their body to pray.
Watu wamekuja kanisani mkesha, wametoa miili yao kama dhabihu.
The way people have come to church they have given their bodies as a sacrifice.
Huyo mtu kutoa sadaka si shida, si shida.
This person is not a problem. It is not a problem.
Hebu soma Nataka kuomba na watu.
The Bible says in the book of Romans chapter 12 verse 1, therefore I urge you, brothers, in the view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship.
Wizi wa madhabahuni.
The spirit stealing from the altar.
Wanaibia Mungu mwili wa ibada, dhabihu ya ibada.
They steal from God. They rob from God. Their body of service, an offering of service.
Wananyima Mungu ibada.
They do not give the Lord worship.
Vile umekaa kwa nyumba, umekaa saizi hujalala, wenzako wanaota, lakini umeamua kumpa Mungu ibada.
How you have such in your house. You are sitting right there, you're not asleep. Others are dreaming. But you have decided to give God your service.
Ubarikiwe mpaka unuke baraka.
May you be blessed and you smell blessing.
Ubarikiwe mpaka unuke baraka.
Be blessed up to smell blessing.
Uinuliwe mpaka unuke baraka
May the Lord uplift you up to smell blessing.
katika jina la Bwana.
The mighty name of Jesus.
Wakati unapoketi sahi, unasikiza mtumishi wa Mungu, nini imetokea?
Anytime while you're seated right now, you are hearing the servant of God. What has happened?
Unampa Mungu ibada.
You give God the worship.
Unampa ibada kwa njia ya kutoa mwili wako kuwa dhabihu.
You give the God the worship in a way of giving your body as a living sacrifice.
Wizi wa madhabahuni.
The robe from the altar.
Wizi wa madhabahuni watatu ndio huu.
The third, the robbery of the altar is this.
Ndio huu.
It is this.
Wale wanachelewa ibada.
The ones who come late for the service.
Huo ni wizi wa madhabahu.
That is the robbery of the altar.
Maana umeibia Mungu kile ulihitaji kufanya kanisani.
You have stolen from God what you are supposed to do in church.
Kuchelewa kwako hautakifanya, maana umechelewa, ni kuiba, umeiba.
For you to come late, you will not do what you're supposed to do because you are late. You have stolen from God.
Wizi wa madhabahuni.
That is the robbery of the altar.
Unataka kuimba na ufanye mazoezi.
You want to sing and you don't come from practices.
Unataka kuimba haufungi na kuomba.
You want to sing and you don't fast and pray.
Unataka kuimba hufanyi mazoezi.
You want to sing but you don't come for practices.
Unataka kuomba kama generator, haufungi na kuomba.
You want to pray as a generator, but you don't fast and pray.
Ni katika kufunga tunapokea nguvu ya kutupeleka mbali.
It is in fasting and praying where we get the power of taking us ahead.
Maombi ya kufunga yanakupatia nguvu ya kushinda ulimwengu wa asili na ulimwengu wa kawaida.
The prayer of fasting, it gives you spiritual power of overcoming your physical man and the physical realm.
Unashinda Adamu wa zamani, Adamu wa kale, unamshinda kwa maombi ya kufunga na kuomba.
It denies the spirit, the long Adam. If you defeat them to prayer of prayer and fasting.
Maombi ya kufunga na kuomba yanakupatia nguvu ya kushinda matatizo, kushinda upinzani, kushinda vikwazo, kushinda laana, kushinda kung'ang'ana, kushinda kudharauliwa, kushinda mapepo na majini.
The prayer of fasting, it gives you the power to overcome all the troubles, to overcome all the obstacles, to overcome all the obstacles, to overcome all the curses, to overcome all struggles, to overcome, to be despised, to overcome the demons and the evils.
Yesu akasema wakati wanafunzi waliletewa mtu amuombee,
Jesus said, while the disciples were brought somebody, while he was not healed, he told Jesus, we pray for this man and did not get.
alipokosa kupona, wakamwambia, Bwana, mbona sisi tulimwombea kupona? Akaambia namna haiwezekani, ila kwa kufunga na kuomba.
He told them, by this kind cannot be. Instead of prayer and fasting, this kind, it is impossible.
Bila kufunga na kuomba haiwezekani. Wakati unafunga na kuomba, kuna vitu vinawezekana hata bila kuwekewa mkono.
Anytime you pray and fast, are things that are impossible even before anyone left.
Kuna mahali unaweza pita watu wakauliza ulifaulu namna gani?
There is a place you can go and people would ask, how did you succeed?
Kama ni wao hawangefaulu.
If it is them, they will not.
Wizi wa madhabahu.
That is spiritual robbery.
Wizi wa madhabahu ndio huu.
Robbery from the other is this.
Wakati umetoa kanisani,
Anytime you've given in the church,
unataka kila mtu ajue kile umetoa?
you want everyone to know what you've given out.
Hapana.
No.
Wacha Mungu ajue kile umetoa.
Let the Lord know what you have given out.
Akubariki kwa wazi katika jina la Yesu.
May the Lord bless you in the open. The mighty name of Jesus.
Kwa ukiona mtu anatoa sadaka,
If you see somebody giving an offering,
Yesu akasema Mathayo 17
Jesus said in Matthew chapter 17 verse 21,
mstari 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
verse,
Namna hii haitoki. Kuna mapepo, kuna maroho, kuna vitu haviwezi ondoka kama haufungi.
there are demons and spirits, and there are things that cannot go away if you don't fast.
Ukiona tunaruka, si kwamba tumesisimuka, ni ile neema tumebeba.
You see us jumping, it is not that we are stimulated. It is the grace that we have carried.
Maandiko yanasema wanaomungoja Bwana wataruka kama tai, watakimbia hawatachoka, watatembea hawatazimia.
The scripture says, the ones who wait for the Lord, they will go high as eagles. They will run. They will not get weary. They will walk. They will not get tired.
Wanaomungoja Bwana watapata nguvu mpya.
The ones who wait upon the Lord, they will get new strength. The Bible says in the book of Matthew 17:21, howbeit this kind goeth not out by prayer and fasting.
Ni nani aliye tayari usiku wa leo?
Who is ready tonight?
Mungu aliyetoa mtoto wa Mwamunga Primary.
The Lord who gave the child from Mwamunga Primary.
Nataka atoe mtu leo.
I want him to bring out somebody today.
Isaya 40:31.
Isaiah 40 verse 31.
Isaya 40:31 inasema, bali wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
The Bible says in Isaiah 40:31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
Natangaza upae kama tai.
I declare that you may fly like an eagle.
Mwezi wa 5 na kutabiria watu wanapaa kama tai.
In the fifth month, I prophesy that you may fly like an eagle.
Mwezi wa 5 paa kama tai.
In the fifth month, fly like an eagle.
Natangaza unapaa kama tai.
I declare you are flying up like an eagle.
Chochote kimeibiwa kwa madhabahu kwa maisha yako kinaregeshwa katika jina la Yesu.
Anything that has been stolen, it is being restored in the mighty name of Jesus.
Kinaregeshwa.
It is being restored.
Sema power.
Shout power.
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 Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.